Ushindi ni muhimu zaidi kwa sababu kila anaposhinda anapata pointi 3. Ili kuelewana vizuri zaidi kuhusiana na namna safari ilivyo, sasa tujikumbushe ile orodha ya viwango vya ubora kwa mujibu wa FIFA katika harakati za kufukuzia zile nafasi 4 za kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia la klabu la FIFA 2029. Mpaka sasa tumeshasema Pyramids washatwaa hii nafasi, Pyramids washatwaa nafasi mojawapo. Hata kama itatoa tena mataji kwenye miaka mitatu iliyobaki kuelekea 2029 ni mbwembwe tu, ni nyongeza tu, kwa sababu kama yenyewe itakuwa inafanya hivi ili kwenda kushiriki fainali za FIFA, tayari tiketi inayo, hata kama mwakani haitashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Pyramids tayari. Hizi nyingine kwa msimu huu wa 2024 2025 ambazo walau zimeshapata points kwa taratibu za FIFA, zipo timu takribani 16. Zile zote zilizofuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu zenyewe tayari zimekusanya pointi. Kilichobaki ni kwa msimu ujao zipambane kutoa ubingwa au zipate pointi nyingine, ili mwisho wa siku kufika mwaka 2029 zitakapoangaliwa zile timu ambazo zimetoa ubingwa ndio zitakazoenda. Lakini kukiwa na zaidi ya moja, yaani kukiwa na klabu iliyotoa ubingwa zaidi ya mara moja, hiyo nafasi nyingine zinaweza zikashindania ili kupata nafasi kwenye fainali au michuano ya mwaka huu kule Marekani inayoendelea. Esperance de Tunis na Mamelodi wamepata nafasi ile ni kwa sababu tu ya pathway ranking, yani kufuzu kwa viwango vya ubora, kwa sababu ilitokea Al Ahly ya Misri imetoa ubingwa mara tatu. Sasa yenyewe inachukua tiketi moja, zikabaki tiketi mbili. Katika hizo mbili ndizo ambazo wameenda Mamelodi na Esperance de Tunis. Wao Wydad walienda kwa sababu walitoa ubingwa. Hapa narudia kila mara ili kuelewesha. Lakini timu ambazo tayari zimevuna pointi mwaka huu au msimu huu ni zile ambazo zote zilifuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambazo ni zipi? Pyramids yenyewe imeongoza kwa kupata pointi nyingi, imepata pointi 36, lakini wala hazihitaji hizi kwa sababu utakapofika wakati wa 2029 wao tayari wana tiketi, hizi pointi hawazihitaji tena, hazina mpango wote kwao, kwa sababu tiketi namba moja ni kutoa ubingwa, washatoa ubingwa. Lakini timu inayofuatia kwa point baada ya Pyramids kuna Mamelodi Sundowns ambao wao wamevuna pointi 28 kwa msimu huu 2024-2025. Lakini nyingine ni Orlando Pirates, Orlando ya Afrika Kusini, nao wana pointi 28. Kutoka Orlando Pirates kuna Ahly ya Misri yenyewe ina pointi 27. Halafu kuna Esperance de Tunis yenyewe ina pointi 20. Kutoka Esperance namba 6 ni FAR Rabat ya kule nchini Morocco, FAR Rabat ambayo ina pointi 19. Kutoka FAR Rabat kuna Al Hilal Omdurman ya Sudan. Al Hilal Omdurman ina pointi 16. Kuna MC Alger ya Algeria, MC Alger yenyewe ina pointi 16 kama Al Hilal Omdurman. Halafu namba 9 baada ya MC Alger kuna CR Belouizdad. CR Belouizdad ya Algeria ina pointi 12. Halafu kuna Yanga ya Tanzania, wananchi wao wana pointi 11 kama ilivyo kwa Raja Casablanca ya Morocco ambayo nayo ina pointi 11 kama Yanga. Halafu kuna TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenyewe ina pointi 8. Ya 13 ni Sagrada ya Angola, Sagrada ambayo nayo ina pointi 8 kama TP Mazembe. Halafu ya 14 ni AS Maniema ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenyewe ina pointi 6. Ya 15 ni Joliba ya Mali. Joliba ina pointi 5. Halafu ya 16 ni Stade Abidjan ya kule nchini Ivory Coast ambayo ina pointi 4. Hizi ndio timu ambazo tayari zina pointi FIFA za mchakato wa kuwania kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia la klabu la FIFA 2029. Sasa labda uone, tutoe mfano mojawapo ya timu mbili tu namna gani zimevuna pointi walizo nazo mpaka tunazitaja hizi. Kwa mfano Yanga inaonekana na pointi 11. Yanga tutaifanya kama ya mfano Yanga ili kuona zimepatikana vipi. Lakini nyingine tunaweza tukaitumia, inaweza ikawa Pyramids, inaweza ikawa Mamelodi. Wacha tufanye Mamelodi tuone hizi 28 ilizipataje Mamelodi, ili Katika kufahamu zilipatikana vipi, bila shaka utazidi kuelewa namna gani pointi za FIFA hupatikana na kwa nini katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ukanda wa CECAFA, timu zenye pointi FIFA katika mchakato kuwania kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia ya klabu ya FIFA ijayo 2029 kwa CECAFA, unagundua hapa pana Yanga, lakini pana Al Hilal Omdurman tu, nyingine zote hazina pointi. Wekundu wa Msimbazi Simba ni klabu namba 5 kwa ubora kwa mujibu wa CAF, lakini kwenye FIFA haina pointi, ina zero kwa sababu haijashiriki ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi kwenda mbele katika kufuania pointi za kwenda 2029. Kabla ya hapo, kwa mchakato wa kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia klabu ya FIFA ya msimu huu, Simba ilikuwa na points, lakini ndiyo ambayo mwisho wa siku waliofuzu ni wale tuliowaona, Wydad, Al Ahly kama waliwahi kutoa ubingwa, alafu Esperance na Mamelodi kama ndio timu zenye pointi nyingi. Sasa mchakato umeanza upya kuelekea 2029 katika miaka minne. Msimu wake wa kwanza ndio huu uliokamilika, tunakwenda msimu ujao, msimu ujao na msimu ujao. Simba na klabu nyingine ambazo hazipo kwenye orodha hii zinazo pia nafasi ya kufuzu kombe la dunia, kwa sababu mchakato wake ni uwe bingwa au ukusanye pointi nyingi zaidi, ambazo kwa msimu ujao 25-26 fursa hiyo ipo bado ya kutoa ubingwa na kukusanya pointi nyingi zaidi. Tuangalie Mamelodi. Amini Mamelodi kuona ilipataje hizi pointi 28, halafu utajua mchakato uko vipi. Halafu tutaangalia pia Yanga ya Tanzania ilipataje pointi 11 kwa mchakato wa FIFA. Iko hivi. Hawa Mamelodi Sundowns. Hawa Mamelodi walikuwa katika kundi B, tunatambua vizuri Mamelodi. Mamelodi kwenye kundi lao la B. Mamelodi baada ya pointi hizi tatu za kufuzu hatua ya makundi, pointi ambazo timu zote zilizofuzu hatua ya makundi imezipata pointi tatu tatu tatu, kwa sababu zimemove kutoka kwenye hatua ya awali kwenda hatua ya makundi. Kwenye kundi lao la B, vinara kwenye kundi lao baada ya mechi sita za kundi lao la B walikuwa ni FAR Rabat. Yes, AS FAR Rabat ya Morocco, wao walishika nafasi ya pili. Kwenye nafasi ya pili walifanyaje? Ni kwamba walishinda michezo miwili, 2 wins, halafu wakatoa sare mechi tatu, 3 draws. Kwa lugha nyingine, kama ni pointi hapa, walimaliza nazo pointi hapa, pointi 6, kwa sababu kwa mujibu wa FIFA kuanzia hatua ya makundi ambako ndipo wanaanza kuhesabu pointi, kila ukishinda una pointi 3, ukitoa sare pointi 1. Halafu ukimove kutoka stage moja kwenda nyingine pointi 3, tusisahau. Kwa hiyo wao walipata pointi 6, halafu sare 3, maana yake walipata pointi 3. Kwa hiyo kwenye kundi lao walimaliza na pointi 9, wakamaliza nafasi ya pili, kitendo ambacho kiliwafanya waende hatua ya robo fainali. Kwenda robo fainali maana yake kuna pointi 3 nyingine kwa kumove kutoka hatua ya makundi kwenda robo fainali. Tunasisitiza kila hatua kuna pointi 3 timu inapata inapovuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini walipofika robo fainali walipata pointi 3 kwa kwenda robo fainali. Halafu robo fainali hii walicheza dhidi ya nani? Walicheza dhidi ya Esperance de Tunis, ambapo matokeo yao katika mechi mbili, mechi mojawapo ilikuwa bila bila ambayo ni sare, sare. Halafu mechi ya pili wao wakashinda 1-0. Kwa lugha nyingine hapa walipata pointi 1, hapa walipata pointi 3. Tunaendelea kuzijumlisha. Kumbuka wameingia robo pointi 3, mechi mojawapo ikawa bila bila wamepata pointi 1, mechi mojawapo wakashinda 1-0 wakapata pointi 3, wakasonga mbele kwa hatua ya nusu fainali. Sasa nusu fainali, kuingia tu nusu fainali maana kutoka robo fainali kuna pointi nyingine 3 tutaziongeza hapa. Hapa pana pointi 3, hapa pana pointi 1. Na hapa tunakumbuka pana pointi 3, hapa pana pointi 6, hapa pana pointi 3. Wameingia nusu wapata pointi 3. Hiyo nusu walipoingia walikumbana na nani? Tunakumbuka vizuri walikumbana na Al Ahly ya Misri. Kwenye mechi zao mbili dhidi ya Al Ahly, kuna mechi ilikuwa bila bila ambayo matokeo yake walipata pointi 1 ambayo tutabidi tuiongeze. Halafu mechi nyingine wakenda wakatoa sare ya ugenini kama tunakumbuka vizuri na Al Ahly 1-1. Kumbuka ile ya bila bila ilikuwa Afrika Kusini, ugenini wakatoa 1-1. Sare ya 1-1 ugenini, manake kwa faida bao la ugenini Mamelodi Sundowns wakafuzu kwa hatua inayofuata ambayo ni fainali. Fainali walikwenda kucheza dhidi ya nani? Ya Pyramids. Lakini kitendo chao cha kupata hapa sare sare, manake hapa walipata pointi nyingine 1. Lakini wakaingia sasa fainali. Ukiingia fainali kutoka nusu fainali, manake tayari kuna pointi 3 hapa, maana umemove, umepiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ambayo tunasema inatoa pointi 3. Halafu kwenye mechi mbili za fainali ikawaje?
Wao dhidi ya Pyramids, mechi ya kwanza iliyochezwa kule nchini Afrika Kusini, tunakumbuka vizuri, iliisha kwa sare ya 1-1, 1-1, manake wakapata pointi 1. Mechi ya pili kule Misri, Fiston Kalala Mayele alikuwa kwenye kiwango bora sana, wakafungwa 2-1 na wenyeji Pyramids. Kwa hiyo hapa hawakuambulia pointi, walipata 0. Kwa hiyo ili tupate pointi walizovuna Mamelodi Sundowns, tunaangalia huu mchakato. Walipofuzu kuna pointi 3, kwenye makundi wakashinda mechi 2, pointi 6 inakuwa 9, sare mechi 3 inakuwa 12. Wakaingia robo finali. Kuingia tu robo finali pointi 3 inakuwa 15. Kwenye robo finali kuna mechi walitoa sare ikawa pointi 16, kuna mechi wameshinda ikawa pointi 3 inakuwa 19. Halafu wakaingia nusu, nusu pointi 3 inakuwa 22. Kwenye nusu kuna bila bila pointi 1 inakuwa 23. Sare nyingine 1-1 inakuwa 24. Halafu wakaingia finali. Kuingia tu finali, maana wametoka nusu kwenda finali, kuna pointi 3 nyingine inakuwa 27. Wakatoa sare ya 1-1 inakuwa 28, wakafungwa wakapata pointi 0. Kwa hiyo kumbe ndio maana tunagundua Mamelodi Sundowns kwenye hiyo orodha yetu wana pointi 28. Walizipata kwa mtindo huu Mamelodi Sundowns. Wananchi Yanga. Yanga tunakumbuka vizuri walipotoka katika hatua za awali, walicheza dhidi ya Vitalo ya Burundi wakaitoa, wakacheza dhidi ya CBE ya kule Ethiopia wakaitoa, wakaingia hatua ya makundi wakawa katika kundi la A, wao wakiwa pamoja na Al Hilal Omdurman, MC Alger pamoja na TP Mazembe. Kuingia hatua ya makundi Yanga wakapata pointi 3, tunakumbuka vizuri. Lakini kwenye hatua ya makundi nini kilitokea? Yanga wakashinda mechi 2 kama tunakumbuka vizuri na sare 2. Ndio, 2 wins, halafu kulikuwa na 2 draws. Mwisho wa siku wakapata pointi 8. Ni kwa sababu gani? Waliwafunga TP Mazembe kwa Mkapa jijini Dar es Salaam 3-1. Walikwenda kushinda ugenini Mauritania dhidi ya Al Hilal Omdurman bao 1-0, ikawa pointi 3. Kwa hiyo jumla hapa wakapata pointi 6 kwa kushinda mechi 2. Halafu draw ni zipi? Walitoa draw 1-1 dhidi ya TP Mazembe pale Lubumbashi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pointi 1. Halafu wakatoa draw dhidi ya MC Alger katika mechi ambao walipaswa washinde ili waende katika wafuzu kwa hatua robo finali. Yanga hawakuweza kushinda, walipata suluhu bila bila kwa Mkapa. Matokeo yake wakapata draw 2 ambapo mwisho wa siku zimetengeneza pointi 2. Tukijumlisha hizi pointi, maana Yanga wakaishia hapo hapo, hawakumove kwenda hatua robo finali na hatua nyingine. Walishia hapa hatua makundi, nafasi ya 3. Pointi zao zikawaje sasa? 3 zile walizoingia nazo hatua ya makundi, halafu kuna pointi 6 kutokana na ushindi mara mbili wanatoka kuelezea inakuwa 9. Amini inakuwa 9, halafu kuna pointi 2 za sare, jumla Yanga wana pointi 11. Pointi hizi sasa zipo kibindoni mwa Yanga wakisubiri ushiriki wao katika michuano ya 2025-26 ambao pia wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu ndio mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Mtihani wao ni kwenda walau katika hatua ya makundi ambako ndiko pointi huanza kupatikana. Na kisha kuna fursa nyingine msimu wa 26-27, halafu kuna 27-28. Mwisho wa siku unaangalia una pointi ngapi ili upate uhakika kwenda kwenye michuano ya kombe la dunia ya klabu ya FIFA. Utoe ubingwa kama Pyramids, utakuwa tayari umeshapata tiketi. Vinginevyo uendelee kukusanya pointi nyingi zaidi. Ikitokea timu mojawapo ikatoa ubingwa katika misimu zaidi ya mmoja kwenye miaka hii minne, maanake kuna tiketi nyingine itakuwa inasubiri nani mwenye pointi nyingi miongoni mwa klabu ambazo zina sifa ya kwenda kushiriki fainali za kombe la dunia, na hivyo pointi zitaanza kutumika. Sio kazi rahisi hata kidogo. Ni lazima Yanga, Wekundu wa Msimbazi Simba na klabu nyingine zote hususani zetu za Tanzania kwenye michuano ya klabu ya CAF zihakikishe zinapata tiketi kushiriki ligi ya mabingwa, na zikiingia ligi ya mabingwa basi walau ziende hatua ya makundi kukusanya points ili zijiwekee uwezekano kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia ya klabu ya FIFA, ama kwa kutoa ubingwa au kwa kupata pointi nyingi. Michuano mingine itaendelea kuwa na hadhi yake kama kombe la shirikisho barani Afrika CAF, lakini kwa taratibu za FIFA huko hata utoe ubingwa bado hautaenda kushiriki kwenye michuano ya kombe la dunia la FIFA. Na ndio maana bingwa msimu huu RS Berkane bado hiyo hajapata pointi yoyote ingawa amekuwa bingwa kombe la shirikisho. Bingwa msimu uliopita Zamalek haikupata hata nafasi ya kwenda kombe la dunia ingawa ni mabingwa kombe la shirikisho. Wa nyuma yake kuna USM Alger ilitoa ubingwa kombe la shirikisho katika fainali dhidi ya Yanga, lakini haikupata tiketi ya kwenda kwenye kombe la dunia la klabu la FIFA kwa sababu michuano hiyo sio ambayo FIFA inaichukulia kama sehemu ya kupata points ama Kupata sifa ya kwenda kushiriki kombe la dunia la klabu la FIFA, kwa sababu sifa yake kule ni kushiriki na kutoa ubingwa ama pointi nyingi zaidi katika Premier Club Competition ya bara husika. Kwa Afrika ni ligi ya mabingwa barani Afrika tu. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, bila shaka umepata faida kuhusiana na mjadala wetu huu ili uelewe zaidi utofauti wa namna ya kufuzu, safari ya kufuzu kwenye michuano ya kombe la dunia ya klabu ya FIFA ambayo hufanyika mara moja katika kila baada ya miaka 4, lakini ujue utofauti wake na viwango vya ubora vya CAF ambavyo vyenyewe hutumiwa kila mwaka kwa ajili ya kuisaidia CAF kwenye upangaji wa ratiba zake. Endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.